الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. ونشهد جميعا أنه لا إله إلا الله وحده لا شريك له، خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وأتم علينا النعمة بأعظم منهاج شرع، منهاج الإسلام. ونشهد أيضا أن محمدا عبد الله ورسوله، نصلي ونسلم عليه وعلى آله وصحابته الأمجاد الذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه وأولئك هم المفلحون. ورضي الله عمن دعا بدعوته واهتدى بسنته وجاهد جهاده إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الإخوة الأحبة، watukufu katika Uislamu, nafasi kabisa na la mwanzo la awali la awali, si jinginelo katika vikao kama hivi ni kukumbushana na kuelekezana katika swala kuu na la msingi na mama lao cha Mungu na kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika yale yote ambayo tunatarajia kuzipata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wasia huu ndio wasia waliopewa waliokuwepo kabla ya umma Muhammadia kwenye Qur'an al-Karim, walaqad wasaina alladhina utul kitaba wa iyyakum, na kwa hakika isiyokuwa na shaka ndani yake tuliwahusia tuliowapa kitabu kabla yetu pamoja na nyie nasie, anittaqullah, kuwa sote kwa pamoja tujilazimishe na uchamungu, na hao ndio walofanikiwa duniani na akhera. Hakuna wengineo wala hatutowapata watu wengineo waliopata mafanikio katika ulimwengu wao huu wa dunia tunaoishi na huko kesho tuendako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ila wacha Mungu. Inna lilmuttaqina mafaza, hakika wacha Mungu peke yao ndio walofanikiwa. Ya Rabbi, na sisi tujalie tuwe miongoni mwao ya Rabbal Alamin, na vizazi vyetu ya Rabbi, na vizazi vya vizazi vyetu. Lakini watukufu katika Uislamu, huo ucha Mungu ambao sisi ndio tunaoulilia, huo ucha Mungu ambao sisi ndio tunaukimbilia tuupate, ucha Mungu huo si bahati nasibu, si kamari. Ucha Mungu ni rahmatullah, ni zile rahama za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni zile huruma za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni zile kheri za Allah Subhanahu wa Ta'ala ambazo sisi wenyewe tutazifuata. Na ndio maana watukufu katika Uislamu, katika sifa kubwa kabisa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa watu hao wenye neema ya ucha Mungu, na sisi Allah tujalie tuwe miongoni mwao ya Rabbal Alamin, kuhakikisha kuwa yale yote yaliyowajibishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika yale ya lazima wanayatekeleza. Na ndio maana zikatajwa sifa zao. Sifa yao ya mwanzo, yashhaduna an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Shahada yao wanashuhudia na ushahidi wao wanaotoa katika ulimwengu wao huu wa dunia kuwa hapana anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa pekee aliyotukuka na juu mbinguni Subhanahu wa Ta'ala, na kuwa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni mjumbe aliyeletwa kwetu sisi. Lakini utekelezaji ibada ya swala ndio jambo la pili ambalo kwamba limewekwa kwa watu hao wenye sifa ya uchamungu, iqamu sala, utekelezaji wao ibada ya sala, siamu Ramadhan. Vile vile wachamungu wao sidhania ni mawili hayo tu, wanaingia katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ya Rabbi, kwa fadhila zako na utukufu wako na kwa kheri nyingi zitokazo kwako, tufikishe katika mwezi huu wa Ramadhani ya Rabbi, tukiwa wazima wa afya na wenye kufunga, na utakabalie funga zao. Lakini si hilo tu hivyo, yutuna zaka, wanatoa zaka. Hizi ni katika zile sifa za watu wa wema, sifa za hao wacha Mungu, walladhina yuqimuna sala, ambao wanatekeleza ibada ya sala kama ulivyosema hapo nyuma, wa mimma razaqnahum yunfiqun, na kile walichoruzukiwa na Allah hukitoa cha wajibu ambacho ni azaka. Sawa, zaka ya mifugo, zaka ya mali, au zaka ya vile vilimo vyetu tunavyolima, ambayo zaka ya kilimo haina msimu, zaka ya kilimo Haisubiri mpaka mwaka umalize. Qur'ani al-Karim, watu haqqahu yawma hasadihi, toeni zaka ya kilimo siku mnapovuna, siku ya mavuno. Tukibahatika tumepanda, tumelima, tumevuna, zaka wajiba hina alhasad, siku ya mavuno ndo siku ya wajibu kutoa zaka. Kila mtu na imani yake, lakini kila mtu na roho yake, kila mtu na uchamungu wake, kwa sababu imani na uchamungu inazidi na inapungua. Hii imani yazidu bitaa, imani tulionazo zinapata ziada ya kuzidi kadri ya uchamungu wetu utakavyokuwa, na imani inapata upungufu katika nafsi zetu kadri ya maasi yetu yatakavyokuwa mengi zaidi. La mwisho, wahaju ila baiti Allah alharam, kuelekea katika mji mtukufu wa Makka kwa ajili ya utekelezaji wa ibada ya haji. Mawili ya mwisho yanalazimisha fulus almabaligh, lazim tukun inda gurush, lazim pesa uwe unazo. Watukufu katika Uislamu, Waswahili wanasema pesa sabuni ya roho, na hii sabuni ya roho ndio itakaompa mtu attaqwa walwaraa, itampa mtu ucha Mungu na itamsogeza mtu katika radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Hii inayoitwa sabuni ya roho, au itamkengeusha mtu makengeuko mabaya kwelikweli, akajisahau na zile huququllahi, yale yanostahiki yayafanye katika haki za Allah subhanahu wa ta'ala, akavuna walam yatasaddaq, kisha asitoe sadaka alwajiba. Si sunna hivyo kutoa sadaka siku ya mavuno, la, hadi laysat sunna wa innama wajiba aujabahu Allahu alaina. Hili ni jambo la lazima tulilowajibishwa. Ama roho mbaya na chuki na choyo ndio inafanya mtu mimi nimevuna, si ninapanda hapa tu, kupanda hapa na hapa vile vile nitoe zaka. Atoe zaka matajiri wakubwa wakubwa, watoe zaka wanaotembea na magari makubwa makubwa, watoe zaka ambao kwamba mashallah tabaraka rahmani wana mahoteli, watoe zaka, watoe zaka. Ama mimi najitolea fatwa ya shetani. Fatwa ya shetani inasemaje? La yajib alayya zaka, mimi si wajibu wangu kutoa zaka, si wajibu wangu kwa sababu nimelima si haba na nimevuna panatosha, sasa nitoe zaka ya nini? Zaka anatakiwa atoe bilisi. Hii fatwa hii hadha min ashaitani wa laysa min Allahi. Fatwa hii haitoki juu mbinguni, wala tusifichane. Hii inatoka kwa shetani, na shetani wa mtu ni ile nafsi yake. Fatawat lahu nafsuhu katla akhihi faqatala, kama yule muuaji wa mwanzo aliyomuua mwenziwe, nafsi yake Qur'ani inatueleza ilimpambia na ikamuonyesha uzuri, ubaya akauona uzuri, ndio maana akamuua mwenziwe. Haya, mimi nende Maka nikafanye nini? Inahusu nini? Nende Maka, Maka hivyo nifunge safari mguu mosi mguu pili, nikajiandikishe kwenye kikundi au taasisi ya hija, nende Maka. Aendaye Maka mie, wasema hapo kila haja, mie ndo nastahiki kwenda Maka kweli? Fatwa ya shetani, mie sistahiki. Kashajitolea fatwa, kashakuwa shekhe wa mashekhe. Wa hadha shaitanu rajim, wala tusifichane, huyu kajitolea fatwa ya shetani aliyelaniwa, kwa sababu kwenda Maka si utajiri. Ili lazima tulijue, kwenda Maka si utajiri. Kutekeleza nguzo ambazo kwamba ni sabuni ya roho si utajiri, bali Waswahili wanasema kutoa ni moyo, si utajiri. Anaweza akawa tajiri, ana mahoteli, ana mapandikizi ya ardhi. Mwenyezi Mungu atuhifadhi ya Rabbal Alamin. Ana mapandikizi ya ardhi, ya mapesa, ya mapesa, ya mapesa, lazima uwe nazo benki, kwani mapandikizi ya ardhi. Rabbina subhanahu wa ta'ala fataha alayhi, Allah amemkunjulia milango ya ardhi mpaka siku anakufa inakwenda kupigwa thamani zile ardhi tu alionazo milioni 200 na lakini tujue huyu alikuwa hana uwezo wa kuhiji, eh? Hana uwezo, maskini, miskini hadha, miskini, maskini mnyonge hadha, hana uwezo. Jamani, anatakiwa ndiye akahiji nani? Anatakiwa akahiji waziri wa fedha, anatakiwa akahiji fulani, anatakiwa akahiji fulani.
Ama mimi mwenye pande la ardhi ambaye kwamba mzee wetu kafa, tumeiangalia urathi wake, tunapigiwa thamani, tunaletewa thamani ya zile ardhi ni zaidi ya milioni 100, zaidi ya milioni 50, lakini mzee haikuwa wajibu kwenda kuhiji. Hii kuonyesha namna gani na tupo daraja gani ya uasi na fatawa na majawabu ya Ibilisi aliyelaaniwa. Na shauku ya kila Muislamu ni kuelekea katika ile nyumba ambayo kwamba ndio ya mwanzo iliyowekwa kwa ajili ya utekelezaji wa ibada. Hii iwe ni shauku ya kila mtu mmoja miongoni mwetu sisi, shauku ya kila mmoja miongoni mwetu sisi, dhihabuhu ila baiti llahi lharam, ahakikishe anakuwa na hamu na tunu ya kuelekea katika mji mtukufu wa Mwenyezi Mungu. Haya, ikiwa huna tunu ya mji mtukufu wa Mwenyezi Mungu, haya tunu hiyo ni wapi tena? Maana hili swali la kuulizana, ikiwa hamu na shauku na dhamira na nia na madhumuni na makusudi ya kuelekea pahala huko hanapo, haya atakaelekea wapi? Labda elekea Kilindi tena, wapi pengine? Tuambizane jamani, Dubai. Anapanga mikakati na safari ya kwenda Marekani. Wewe unajua kuna safari ya umri, kuna safari ya milele, kuna safari ya daima, kuna safari ambayo kwamba wa hajjul bait. Inna Qur'an al-Karim bitawkid, hakika isiyo shaka ndani yake, awwala baitin, ya mwanzo nyumba iliyowekwa lilibada, takdir huna lilibada, ya mwanzo nyumba iliyowekwa kwa ajili ya utekelezwaji wa ibada ulimwenguni kote, sehemu ya mwanzo iliyowekwa watu wafanye ibada, lalladhi bibakkata mubaraka, ni ile sehemu iliyopo Maka iliyobarikiwa. Hakuna pahala pengine palipobarikiwa zaidi ya pahala hapo tulipopataja Bakka mubaraka. Sasa huna shauku ya kwenda pahala hapo palipobarikiwa, na vyereje hapajabarikiwa pahala pale, hali ya kuwa pahala hapo ndipo aliposimama na ndipo alipoishi na ndipo alipokuwepo Sayyidul Anam wa Khalilur Rahman, mbora wa viumbe Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kanzaliwa hapo, kanaishi hapo, kanakulia hapo, hata wapi pengine? Bali kabla yake Sayyiduna wa Imamuna wa Khalilullahi, baada kabla ya yeye kipenzi mwandani mpendwa wa Allah subhanahu wa ta'ala Ibrahim ameishi pahala hapo. Haya ndugu yangu, utakwenda wapi pengine? Hili swali ni muhimu sana. Wapi pengine utakaoende wewe? Je, tuelekee tukatizame athari mbalimbali za kihistoria zilizofanywa na Firauni Egypt, au tuelekee pahala ambapo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuwa wa idh bawana li Ibrahim makana albayt. Kumbukeni vyema, bawana hayana lahu wa allamnahu wa arrafnahu makana albayt, tulipomweleza na kumfahamisha na kumpa ufunuo na ilhamu Sayyidina Ibrahim kuwa pahala fulani pana asili na pana msingi wa nyumba ya ibada. Bawana li Ibrahim makana albayt, na Ibrahim wa idh yarfa'u Ibrahim qawaid albayt wa Ismail, pahala hapo Sayyidina Ibrahim na mwanawe Ismail, manabii na mitume wa Allah, ndio waliokuwa washiriki wakijenga na wakifanya ujenzi pahala pale, ambapo pahala hapo baada ya kuisha tu kwa ujenzi ule, Ibrahim Khalil wa Allah, mpendwa wa Mwenyezi Mungu, akaambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, watahhir baiti, hakikisha nyumba hii inakuwa safi, inakuwa safi usafi wa kawaida tuujuao sisi, na inakuwa safi usafi kila aina ya ibada asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tahiri baiti, nyumba hii yangu. Allah anasema nyumba hii yake iwe safi, litaifina, kwa kila atakayekuja kwa ajili ya kuzunguka. Hakuna pahala pengine popote panapojuzu na panapofaa na panapostahiki kuzunguka mara saba zaidi ya katika Al-Kaaba. Pengine popote, wala tusifichane, tuambizane kweli, ni kujipumbaza. Sasa tukazunguka wapi si jamani, pahala pengine? Lakini ndo tatizo lilipo hilo, sisi maskini. Lakini tukifa zile mali zetu zikipigiwa urathi na wakfu na mali ya amana, tukagombane huko Maardhi yake yote hayo milioni 150. Wallahi 150 milioni, milioni 150. Maskini kafa mnyonge, angekufa tajiri singekuwa huyu kafa maskini, ana 150 milioni pandikizi la ardhi. Mwenyezi Mungu atuhifadhi, lakini maskini ana 150 milioni, si 150 shilingi, milioni. Na Mwenyezi Mungu kamjalia akapata watoto wana roho ile ile ya umaskini. Jamani, tugawane. Baba hajafanya hija, khiari yake, atajua mwenyewe na Mungu wake. Sisi hatuna mambo hayo. Kafanya hija, hajafanya hija, khiari yake. Kwani anaomba afanye hija nani? Si au yeye? Fatawa ya shetani, fatwa za bilisi zitakuja. Jamani, mzee kafa, mali ipo kule, hebu mnaharakiza nini kugawa mirathi? Toeni fungu katika hiyo mali ya mzee, aendewe hija. Mgomboeni mzee wetu, tumgomboe mzee wetu kutoka katika shina la ujahili aliyokuwa nao duniani. Kabla tawzii tala haqullahi, kabla tujagawana wala hatujaenda wakfu na mali ya amana tukazozana na watu kule na family zikagombana, hebu afanyiwe hija huyu, afanyiwe hija. Sisi hataki Uislamu hivyo hapa. Sisi hapa tunafuata mila na desturi na silka na mwenendo wa ukafiri, japo asiseme hivi, walakin al-af'al tadullu ala al-aqwal, matendo tuyafanyayo dalili tosha ya maneno ambayo hatujayasema. Watukufu katika Uislamu, huu msiba tena si mdogo, mkubwa kweli kweli, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala, mzee wetu kashaondoka, kashaelekea mbele za haki, kashaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakubahatika kufanya ibada ya haji, hakubahatika kufanya nguzo miongoni mwa nguzo za Kiislamu kwa kudhania kuwa mnyonge maskini. Baadaye tumegundua sisi watoto Waislamu tunampenda Allah subhanahu wa ta'ala, tunampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, tunapenda kutekeleza maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Out of tunawaambia watu wote stop, wa aqimu shar'a Allah, wa aqimu shar'a Allah. Jamani, sheria ya Mwenyezi Mungu tuanzeni sisi pale pale kwenye family. Jamani, tuanzeni sheria ya Mwenyezi Mungu. Haya, sheria ya Mwenyezi Mungu eti tumkate mwizi mkono ndio tuijua sie tu hiyo. Tuulizane bwana, hii sheria ya Mwenyezi Mungu ni kumkata mwizi mkono tu, au sheria ya Mwenyezi Mungu mzinifu akwenda miguu ndio sheria ya Mwenyezi Mungu? Haya, na hii ya huyo alokufa na mabilioni haya ya pesa. Shekhe, sisi bwana kama Yahudi nu'minu bi ba'd alkitab wa nakfuru bi ba'd, tunakubali baadhi, baadhi hatutaki. Kwa raha zetu. Yu'minuna bi ba'd alkitab kwenye Qur'an Karim, Mayahudi walikuwa na sifa na mila na silka ya kukubali baadhi ya sehemu hayo, wayakfuruna bi ba'd, na baadhi wanayapinga. Wahum yatluna alkitab, na wanajua vyema kitabu kukisoma na yaliyomo. Afala taqilun, umma Muhammadia, sual lana, istifham tawbihi, swali hili letu sisi jamani, hatuingii akili Qur'an hiyo. Afala taqilun, umma Muhammadia, ikiwa hii ndio tabia ya Mayahudi iliyokatazwa, je, nyinyi umma Muhammadia, afala taqilun, hamuingii akili? Subhanallah, nyumba ile Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutengenezwa na Sayyidina Ibrahim akaambiwa waadhin, waadhin biqratin, waadhin, na vile vile nasoma waadhin, toa amri, toa tangazo, toa taarifa. Sayyidina Ibrahim, malaika anateremka kutoka juu mbinguni, malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anakupa amri usimame katika jabali miongoni mwa majabali, na ukisimama adhin, toa taarifa, toa harambee, piga mbiu ya mgambo, sema waadhin fi nnasi, watolee tangazo walimwengu wote, bilhajj, bilhij, bilqiratin, wape taarifa ya hija, wape taarifa ya kuja katika mji huu. Ibrahim, mji wenyewe kama tunavyojua watu watatu tu, Ibrahim, Ismail, Sayyidatna Hajar, thalatha. Qarya kabira, mji mkubwa Makka, wadi ghaira dhi zar'in, mji ambao kwamba tunaambiwa hauna hata miti, hauna mimea, Watatu anaambiwa panda juu ya jabali. Hadha amrun gharib la yukadu yuqal, amri ya ajabu ambayo wewe na mie tusingelikubali. Simama juu ya jabali kisha sema watu wote waje kuhiji. Ya Rab, akalimni, nizungumze na nani? Walihadha saal Sayyidina Ibrahim, kauliza, hata wewe na mimi tungeliuliza. Sasa Rabbi, mimi nisimame juu ya jabali nitangaze, watu wangapi hapa? Niko mimi, mke wangu na mwanangu, hakuna watu wengineo. Alaika aladhan wa alaina albalagh, si kazi yako, kazi yako tangaza, na tangazo litafika pale. Wallahi, wallahi, tangazo lile walipolitangaza lilifika pale, na watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawajalia wamelisikia tangazo lile, wamelisikia na wakaliitikia, wakatoa sabuni ya roho, sabuni ya roho wakaitoa kwa ajili ya kwenda kuitikia tangazo kongwe lililotolewa na mkongwe, lililotolewa na kipendwa na mpenzi na mwandani wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yupi mwingine wa kumsikiliza? Yupi mwingine wa kufuatwa zaidi ya huyu ambaye kwamba akatoa tangazo? Hebu sikilizeni hii aya, waadhin fi nnasi bilhajj, waeleze watu, watangazie watu waje kutekeleza ibada ya haji. Stop, imemaliza hapa, koma, yani paragraph ya kwanza. Paragraph ya pili, usiwe na wasiwasi. Yatuka, shuf, yatuka, watakujia. Nimepata Qur'ani ukisoma shote tulizana. Yatuka, watakujia weye. Ibrahim yupo pale kule mpaka sasa hivi. Sayyidina Ibrahim maujud fi Makkah. Yatuka, ka yatuka anta ya Ibrahim, watakujia kana ya kwamba kwenda zetu Makka tunamfuata Sayyidu al-anam Ibrahim alayhi salawatullah. Yatuka, watakujia wewe, usishughulike wewe, takana ya kwamba tangazo bado linaendelea kutangazwa na kwenda kwetu katika mji mtukufu wa Makka ni kuitikia na kumfuata Sayyiduna Ibrahim. Wattabi' millata Ibrahima hanifa, watu wote wametakiwa wafuate mila na desturi na silka na mwenendo wa Sayyiduna Ibrahim hanifa, alikuwa mbali na kila sampuli ya ushirikina. Watakhadha Allahu Ibrahima khalila, na Allah subhanahu wa ta'ala Ibrahim kamfanya mwandani msiri, dhul mahabbati alkhalisa, mpendwa mwenye mapenzi mahsusi aliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Yatuka rijalan, wewe usishughulike Sayyidina Ibrahim, kuna watu sabuni ya roho wataitoa kwa ajili ya kuja huko katika mji huo. Yatuka rijalan, rujalan, rijalan, watakujia kwa matembezi, kwa kutembea kwa miguu zote tatu. Yatuka rijalan, yatuka rujalan, yatuka rujalan, birujul liyamshu, watakuja wanatembea kwa miguu. Wallahi kuna watu watatembea pesa, tunazo maardhi yetu na vilimo vyetu na vipando vyetu, si tunavyo. Kuna watu watafunga safari kwa mguu. Jiulize sasa, kwa mguu tena? Ya akhi, Qur'an nasema uongo? Dhalikal kitabu, hiki ni kitabu la raiba fihi, shaka itakuja kwako wewe, kwangu mie, si kwenye kitabu hiki. Hiki hakina shaka yoyote. Mie na wewe ndio tutakuwa na shaka. Ama al-Qur'an fala, Qur'an hakuna shaka, haq wa sidq, ni haki tupu na ukweli mtupu. Faman shaa falyumin, atakaye ataamini, waman shaa falyakfur, asiyetaka potelea mbali. Qur'an al-Karim taban. Yatuka rijalan, watakuja watu kwa miguu. Yatina min kulli fajjin amiq wa ala kulli dhamirin, yatina min kulli fajjin amiq, watakuja watu, achilia mbali kwa mguu tu, ala kulli dhamir, ala kulli markub, watakuja wamepandia kila sampuli ya kipando, sawa kipando kilichokuwa kizuri, sawa kipando kilichokuwa taabani. Ya akhi, hao watu toka tangazo linatolewa, Sayyidina Ibrahimu anakuondosha wasiwasi. Lillahi rijal, Mwenyezi Mungu ana watu wake makhsus, ikhtarahumullahu litalbiyati nidaika, amewateua waje waliitikie tamshi lako. Na ndio maana baada ya tangazo lile tunasema labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Uitikio wako ya Rabbi tumeuitikia, uliompa Ibrahim. Uitikio wako uliotuita ya Rabbi tumeuitikia, uliompa Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Ya Rabb, muitikio wako tunauitikia, sauti yako uliomwambia Ibrahimu ailete kwetu sisi, na tangazo ambalo kwamba kalitoa Ibrahimu kwetu sisi tunaliitikia, huna mshirika wa sampuli yoyote. Na ndio maana tunasikia ndugu zetu, jamaa zetu, wenzetu waliotoa sabuni ya roho wanaleta sampuli hii. Mimi na wewe ingawa hiyo Maka siku hizi ikikaa kama kwenda darajani na kurudi Maka kama darajani. Mbona tunaudondosha kilichotukuzwa na Allah? Kwenda Maka ni kama kwenda Dar es Salaam. Kwani wangapi kwenda Maka wakirudi wa vile vile? Wewe inakuhusu nini amali za waja? Kwani wangapi kwenda Maka wakirudi wa vile vile? Wewe inakuhusu nini amali za waja? Anta Allah, sisi ndio tunahukumu watu vitendo vyao. Allah anayekwenda Maka akirudi hana dhambi tena, tutake tusitake, hukumu imetolewa na Mwenyezi Mungu. Tutake tusitake, akienda Maka akirudi hana dhambi, mpaka madhambi makubwa anasamehewa na madogo na aliyofanya kuyafanya yake Mungu si athumani hivyo, wala Mungu si kama wewe na mie kutukinuna hatununuki tena. Allah wa inni, Mwenyezi Mungu asema na yeye la ghaffarun. Shoti ukisoma utie shende, la ghaffarun katika lugha ya Kiarabu neno hili bisighati almubalagha, yani na yeye ni msamehevu aliyefurutuada, na yeye ni msamehevu sana, anasamehe na anasamehe na anasamehe anasamehe na anasamehe, si wewe wala si mie. La ghaffarun liman tab, ni msamehevu mwingi sana. Man hajj, atakayebahatika akahiji akatoa sabuni ya roho akasema, mimi kumbe mashallah bwana, na mapande ya ardhi naweza nikauza sehemu moja ya ardhi nikalipa nikaenda zangu Maka. Qur'an al-Karim, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man hajj, atakayebahatika akienda Maka. Narejea tena, msafara wa kwenda Maka si msafara wa mama kuona kenge naye yumo, la. Msafara wa Maka ni msafara wa watu wanaokwenda kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu akirudi, tutake tusitake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametuthibitishia hilo, man hajja falam yarfuf walam yafsuq, ukihiji ukafika salama usalimini ukafanya ibada yako ya haji. Madha qala rasuluna, anasema nini anayeletewa wahi? Sio wewe wala mie, anayeteremshiwa wahi anasemaje? Akienda mtu Maka akirudi, nini hukumu yake? Kienda kutembea, rajaa kayaumi waladathu ummuhu, anarudi kana ya kwamba ndo upya anazaliwa. Tutake tusitake, afanye ya kuyafanya. Yahya, kuna mtu kaua watu 99, kaua watu 99, moja mbili mpaka 99, na wamia akamuongeza, akaomba toba akasamehewa. Mungu mie na wewe, tuulizane, Mungu ni mie na wewe? Tushanuna la, kaua mtu wa kwanza mpaka 99 na wamia akamuongezea, qatala 99 nafsa. Qala Rasulullah, kasema habari hii mjumbe wa Mwenyezi Mungu, lau ungelisema mie na wewe tusingekubali. Vipi mauaji yote aliyofanya alafu apate msamaha Mwenyezi Mungu? Mie na wewe ati ya akhi, ti maghfiratullah ya akhi, haya maghfira ya Mwenyezi Mungu hivyo, msamaha Mwenyezi Mungu hivyo. Allah ghaffar, anta ma tusameh, wewe usamehe mtu. Allah ghaffaru dhunub, Allah anasamehe. Allahu akbar. Man hajja, atakayebahatika akielekea Makka, falam yarfuf walam yafsuq, asifanye maasi, asifanye utovu adabu akifika Makka, rajaa ada ila baladihi, anarudi katika mji wake, maghfuru dhunub, shita am abaita, utake usitake, kashasamehewa. Qala Rasulullah ya akhi, amesema zungumzo ya mjumbe wa Allah, bali amesema Allah subhanahu wa ta'ala fi hadithi al-Qudusi fi yaumi Arafata yaqulu limalaikatihi, siku watakosimama katika kiwanja cha Arafa. Sio tubishane tushindane potelea mbali, wanazungumza waliokuwa kule, sio tushindane huku. Hata mtu yuko kule unashindana wewe uko huku Nungwi, watu wako huko kwenye msamaha wa Mwenyezi Mungu, tunashindana sie mpaka tufe tena, mirathi yetu pigwe thamani, tuna mabilioni ya mapesa, hatujawahi kwenda Maka. Sawa, hajawahi mzee kakosea. Je, sisi watoto tumtoleeni mzee kwanza basi aende zake Maka? La, shehe, Uislamu hatutaki hapa, hapa taka ukafiri, kila mtu achukue chake mapema. Tena hapo basi hatuna kusema. Allah anawaambia malaika wake yauma Arafa, katika siku ya Arafa, ushihidukum, ushihidukum.
Allahu yaqulu limalaikatihi ushhidukum, malaika kuweni mashahidi. Ma yahitaji Allah, hana haja ya ushahidi. Msisitizo, ushhidukum, malaika kuweni mashahidi, anni qad, kuwa mimi kwa hakika kabisa, ghafartu lahum, wote hawa mliowaona hapa nishawasamehe. Yom Arafa, wote wale katika ile siku ya mwezi tisa washapata msamaha wa Mwenyezi Mungu. Na huo msamaha ndio tuutafutao. Tufanye dhambi tutakaoifanya sisi, tufanye maasi tutakayoyafanya sisi, tufanye balaa litakalolifanya sisi. Hakuna balaa wala dhambi wala maasi analoshinda toba. Hilo shoti tuondoke nalo. Hakuna maasi wala dhambi wala kosa lolote ulijua wewe, mwache anasema aseme, linaloshinda nini? Tauba. Babu tauba maftuha, huo mlango wenyewe kwanza ushafunguliwa wazi wa toba. Tukienda Maka tukirudi, min alfaizin, sabuni ya roho tushaitoa, tumekwenda kule. Ya Rabbi, kwa fadhila zako na utukufu wako na kwa kheri nyingi zinatoka kwako ya Rabbal Alamin, zitie imani nyoyo zetu na nafsi zetu kwa ajili ya kutekeleza ibada ya kwenda Maka ya Rabbal Alamin. Ya Rabbi, zitie nafsi zetu imani na uchamungu na kheri na mapenzi ya kupenda kuja katika mji wako mtukufu kwa ajili ya kutekeleza ibada ya haji ya Rabbal Alamin. Ya Rabbi, tunakuomba tujalie tuwe miongoni mwa waja wako tutakaobahatika kuelekea Maka kwa ajili ya utekelezaji ibada ya haji ya Rabbal Alamin. Ya Rabbi, tujalie tuwe ni miongoni mwa watu tutakaosababisha wenye uwezo kuelekea Maka kwa ajili ya utekelezaji wa ibada ya Rabbal Alamin. Aqulu ma tasma'una ayuha al-ikhwatu al-afadil wa tubu ila Allahi jami'an la'allakum tuflihun. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwan illa ala adh-dhalimin wa nashhadu an la ilaha illa Allah wa nashhadu aidan anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Wa ba'd, cha Mungu ndio jambo la msingi, na mazungumzo tunazungumza ni mazungumzo mahsusi kwa watu mahsusi ya wacha Mungu. Mwenyezi Mungu awajalie nasi miongoni mwao ya Rabbal alamin. Ya Rabbi, na ucha Mungu si joho wala si kilema wala si ushehe. Ucha Mungu moyo, takwa huna. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ucha Mungu ugumu, ucha Mungu ugumu, uhaba. Wa dharaba ala sadrihi thalatha, akapiga kifuani kwake mara tatu. Anaweza akaa kavaa suruali kavaa fulana, lakini akawa ndo atqa nasi inda, ndo mcha Mungu wetu. Ya Rabbi, tujalie tuwe miongoni mwa waja wako tutakuwa wacha Mungu ya Rabbal alamin, kwa ajili ya utekelezaji wa ibada ya haji ya Rabbal alamin. Tufanyie wepesi ya Rabbal alamin kuelekea Makka ya Rabbal alamin, kwa ajili ya utekelezaji wa ibada ya haji ya Rabbal alamin, sisi wenyewe pamoja na vizazi vyetu ya Rabbi, na vizazi vyetu na Waislamu wote kwa jumla ya Rabbal alamin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma iftah alaina abwabal khairi wal baraka wal rizqi innaka antal fattahul alim. Waghfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmil kafirin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Wa qumu ila salatikum rahimakumullah.